Baada ya Canada kuitika na baadhi ya mitaa, lakini pia na baadhi ya majiji tofauti tofauti ambayo yameshatangazwa, zikiwemo ni siku 3 na mtu yeyote ambaye anahitaji booking number kuwekwa. Harmonize mwenyewe amekuja kutushtua tena na jambo lingine jipya kabisa mwezi huo huo wa 8. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram habari njema ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kubwa zaidi kwa mashabiki zake na wapenzi. Amesema my USA tour starts August 29th Miami. Anaanzia show yake Marekani katika mji ama visiwa ambavyo kuna raha kupita kawaida Miami. Amesema hatua yake ya Marekani inaanza mapema mwezi wa 8 tarehe 29 katika jiji la Miami, Florida linapatikana huko. Amesema hii I can't wait. This time I'm no longer a single. My baby will be with me the world tour. So ladies, just come and meet someone after one show in Miami. Then we are jump to Canada for 15 days. Then we go back to USA for 1 month. Arizona, DC, hii ni Washington DC, LA, Los Angeles, New York, Seattle. Lakini pia akasema and more cities, check with my guys. Akaweka hapa DJ Storm 6 ni mtu ambaye anamtumia zaidi, afu akasema let's go, akimaanisha kwamba tour yangu ya Marekani inaanza rasmi mwezi wa 8 tarehe 29 kupitia mji wa Miami. Mimi mwenyewe naisubiri kwa hamu sana kuiona. Anasema muda huu sitokuwa single, nitakuwa na mpenzi wangu ambaye nitaongozana naye kwa tour nzima. Hivyo basi mabinti wote wa Marekani njooni mkutane na moja kati ya watu ambao nawakubali. Amesema baada ya show moja tu ya Miami nitarudi, nitakimbia mara moja Canada ambako nitakaa huko siku 15. Then baada ya hapo tutarudi tena ndani ya USA kwa mwezi mzima, na baadhi ya maeneo ambayo tayari yameshahakikiwa na tutayafanyia kazi ni pamoja na mji wa Arizona, lakini pia kuna Washington DC, mji mkuu wa Marekani, Los Angeles, lakini pia kuna New York pamoja na Seattle, ikiwemo pia na miji mingine kibao ambayo kama mnatamani Harmonize afike hapo, basi wasiliane na watu ambao wamewaweka. Na tunafahamu DJ Storm 6 ndo promoter mkubwa ambaye huwa anamtumia zaidi anapokuwa Marekani. So tunaona mtu anaenda Canada ndani ya mwezi huo huo wa 8, lakini pia anatangaza show ya Marekani mwezi huo huo wa 8. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni kubwa kwa upande wake na ni moja kati ya jambo ambalo linaendelea kumtangaza. Mara ya mwisho Harmonize amefanya show Marekani na alikaa muda mrefu pia, ilikuwa ni mwaka 2022 ambayo ilianza mwishoni mwa mwaka 2021 mpaka 2022. Ni show ambayo ilikuwa na maumivu mengi, lakini pia ilikuwa na mafunzo mengi na ilikuwa pia na furaha nyingi, kwa sababu kuna maeneo alikuwa anaangukia pua kuwa kweli kweli, lakini kuna maeneo ambayo alikuwa anajaza na kupewa pesa kupita kawaida. Katika kitu ambacho alikizungumza ni kwamba tutaendelea kusukuma na tutaendelea kujitahidi kuwafikia popote watakapokuwepo, as long as tuko hai, lazima tuendelee kupush na kuhakikisha muziki wetu unafika mbali zaidi. Wengi tulijua ni maneno tu, labda atakuwa disappointed mara baada ya baadhi ya shows kutoenda alivyotarajia, lakini imekuwa ni tofauti kabisa kabisa kwake. Amesimama tena na anasema anaenda kufanya zaidi ya tulivyotarajia katika kipindi kile. So kipi unaweza kumwambia Mwamba? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, tuandikie kupitia Hatua TV, lakini pia Instagram na Facebook page yetu tunapatikana kwa majina hayo hayo, Hatua TV. Hii ni Hatua TV with you everywhere.